Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Nafikiri wanaoleta mafanikio ni watu na busara zao na hekima zao. Mimi katika bodi ya Simba ni mjumbe wa kawaida, lakini nataka nikuhakikishie aina ya mwekezaji tuliyempata sisi tumepata faida moja kwa Mohamed Dewji, na ile lazima niwaambie wana Simba. Mohamed Dewji amekuja kama mwekezaji, lakini faida tuliyoipata kwa Mohamed, mimi Kaduguda ni Simba lialia. Mohamed ni mwenda wazimu zaidi kuliko mimi. Hebu fikiria naipendaje Simba. Yaani mimi ninavyoipenda Simba na wana Simba wananiamini, lakini Mohamed mimi ni cha mtoto kwa lugha ya mitaani.
Lugha mtaani unasema amechizika na
Yaani amechizika na Simba Mohamed. Na ndiyo maana kwa mfano vile viwanja vyote vya Bunju ambavyo tutavifungua tarehe 7 na waalika wana Simba waje kuona kazi tuliyoifanya kwa kupitia yeye Mohamed.
Bana, kauli ya kaimu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Mwina Kaduguda akitanabaisha mambo kadha wa kadha wakati akifanya interview na kituo kimoja cha redio na kuweka wazi vitu ambavyo jinsi vinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kama ulivyoweza kumsikia hapo, Mwina Kaduguda ameweza kutanabaisha kwamba zile fedha ambazo zilitakiwa kuwa zimewekwa kwenye akaunti ya klabu ya soka ya Simba ambazo ni takriban bilioni 20 kutoka kwa Mohamed Dewji Mo tayari zimeshaingizwa kwenye klabu, na sasa hivi akaunti ya klabu ya soka ya Simba inasoma kiasi hicho cha fedha bilioni 20. Lakini kama ulivyoweza kusikia, ametanabaisha kuwa uwanja ambao unajengwa kule Bunju, uwanja wa mazoezi wa klabu ya soka ya Simba, umegharamiwa kwa asilimia zote na Mohamed Dewji, ikiwa ni moja ya mapenzi na mahaba yake, kama jinsi ambavyo amekuwa akijiita yeye ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uwekezaji huu ndani ya viwanja vya Bunju ni kitu ambacho kinatokea mfukoni kwa Mohamed Dewji, na imekuwa ni kama moja ya vitu ambavyo amevifanya yeye kwa passion yake na mapenzi yake ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hichi ndicho alichotanabaisha Mwina Kaduguda kwenye masuala mbalimbali aliyokuwa akiyadiscuss kwenye kipindi kimoja cha michezo cha redio. Kwa hiyo jinsi ambavyo tumeweza kuona ni jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba imefaidika na uwepo ama uwekezaji wa Mohamed Dewji kwenye klabu hiyo, na jinsi ambavyo imekuwa kama Mwina Kaduguda alivyoeleza ni kwamba licha tu ya Mohamed Dewji kuwa ni mwekezaji, ila ni mpenzi, ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya ndani ya klabu anahakikisha kwamba anatimiza malengo yake ya uwekezaji, lakini pia anafuata mapenzi yake ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hichi ndicho kitu ambacho kinaweza kuitoa Simba sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Tunaweza kuona vilabu vingine vikiwa na wawekezaji ambao pengine ni wawekezaji tu kutoka sehemu na wamekuja hawana mapenzi na vile vilabu, ama wamekuja kwa ajili ya kutafuta jina ama kutafuta udhamini ama kutafuta kutengeneza pesa ndani ya klabu ile. Lakini hii ni tofauti kwa Mohamed Dewji ambaye yeye hatafuti pesa ndani ya Simba, hatafuti jina ndani ya Simba na hatafuti kitu chochote, bali anataka kuitoa Simba sehemu fulani na kuipeleka sehemu ambayo haijawahi kufika kwenye historia yake tangu iweze kuanzishwa takriban miaka 84 iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho klabu ya soka ya Simba na mashabiki wake inabidi waweze kujivunia ama kutoa support yake kama support yao wanachama na wapenzi na mashabiki kwa ujumla kwa klabu ya soka ya Simba, hasa kwa mwekezaji Mohamed Dewji ambaye amekuwa akifanya kila analoliweza, kila analotamani yeye anaweza kulifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba ili klabu hiyo iweze kutimiza malengo yake na hatimaye wanasimba wote na Tanzania nzima na duniani kwa ujumla waweze kufurahi. Kwa hiyo tumeshuhudia hatua kadha wa kadha ambazo klabu ya soka ya Simba inapiga tangu kuwekeza kwa Mohamed Dewji takriban miaka miwili sasa, na tunaona uelekeo ukiwa ni mzuri na wa kuridhisha na unatia moyo kusema ukweli. Klabu ya soka Simba ilikuwa haina uwanja hata wa mazoezi takriban miaka 80 na tangu kuanzishwa kwake, lakini sasa tunaona Simba inapiga hatua na inatengeneza mazingira ambayo yanaonyesha hii ni klabu kubwa zaidi Tanzania na vitu vingine kama hivyo ambavyo vina prove kwamba sasa kuna tofauti ya kuwa na mwekezaji na kutokuwa na mwekezaji. Tumekuwa klabu ya soka Simba imekuwa na viongozi ambao walikuwa ni wa kuchaguliwa na wanachama, bali wale viongozi walikuwa wakija na wakitengeneza maslahi yao ndani ya klabu, lakini klabu ilikuwa bado ikibakia haina mwelekeo ambao unawaridhisha wapenzi na wanachama wa klabu hiyo. Lakini sasa tunaweza kuona mwelekeo bado unaendelea vizuri na Simba sasa kwenye miaka miwili mitatu hivi karibuni itafika hatua ambazo walikuwa TP Mazembe, wako Al Ahly na hatua nyingine ambazo klabu ya soka ya Simba itajitahidi kupiga. Kwa hiyo so far, kutokana na updates nilizopata tarehe 7 mwezi wa 12 uwanja wa klabu ya soka ya Simba utaweza kuzinduliwa na mgeni rasmi anatarajiwa kualikwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aje kuzindua uwanja huo. Lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa zile kadi za wanachama kama jinsi ambavyo updates ziliweza kutangazwa kupitia kurasa za Instagram za klabu ya soka ya Simba kwamba tarehe 7 wataweza kuzindua zile kadi za wanachama ambao zitakuwa kuna kadi za mashabiki, kutakuwa na kadi za wanachama na kutakuwa na kadi aina nyingine, kutakuwa na kadi zaidi ya aina tatu. Kwa hiyo wanasimba, mashabiki, wanachama wote inabidi wajitokeze kwa kuweza kuisupport klabu yao kwa kuwa wanachama kupitia kadi hizi ambazo zitaiwezesha klabu ya soka ya Simba kukusanya ile ada ya wanachama ambayo sasa itaweza kuipush ile klabu na kuweza kufika malengo ambayo yanaweza kufikiwa kwa takribani miaka kadhaa ambayo klabu ya soka ya Simba imekuwa ikioperate. Kwa hiyo ni kitu ambacho updates mwezi huu wa 12, kama jinsi ambavyo tunafahamu ligi itakuwa imesimama, itakuwa ni kuna matukio mengi mengi ya kuweza kuzindua uwanja, kutakuwa na ule mkutano mkuu unaitwa Annual General Meeting utakaofanyika mwezi wa 12 pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni vizuri wanachama na wapenzi wa Simba wakawa tuned na kusubiria taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa na klabu ya soka ya Simba, ikiwemo taarifa hii ya uzinduzi. Kama ulivyomsikia Mwina Kaduguda amesema wanachama wengi tarehe 7 waweze kujitokeza pale Bunju Complex kwa ajili ya uzinduzi na kuweza kushuhudia taratibu ambazo zimeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba katika ujenzi wa uwanja huu wa Bunju Complex, uwanja wa kimataifa kabisa.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.